Ambapo mjadala wetu sisi tunauliza ikiwa zimebakia mechi chache kumalizika kwa ligi kuu kandanda Tanzania bara, je, ni beki gani umeridhishwa na kiwango chake na unatamani aweze kuchukua tuzo ya beki bora pale msimu utakapomalizika? Hiki ndicho ambacho tunakijadili. Maoni yako ni muhimu kweli kweli, yaweke hapo na tuambie pia wewe upande wako pengine ni yupi ambaye unaondoka naye. Nianzie kwako Mazinzo, kama kawaida, tuambie pia mtazamo wako wewe, kwa sababu tumeshuhudia mabeki mbalimbali kutokea timu mbalimbali nchini Tanzania, namna ambavyo wamekuwa na performance bora zaidi. Wewe jicho lako linaona wapi na kwa nani?
Miongoni mwa sekta nyeti sana katika yale maeneo makuu matatu katikati ya kwenye eneo la kuchezea, eneo la ulinzi, kiungo pamoja na ushambuliaji. Hawa watu ni muhimu na pengine kwa namna moja ama nyingine watu wanakuwa hawaangalii sana. Ndio maana hata mtaani kuna msemo anasema beki huwa afanye nini? Hasifiwi. Beki kazi yake kukaba. Lakini kadiri siku zinavyozidi kusonga mbele, majukumu ya mabeki yanazidi kuongezeka. Pengine zamani ilikuwa ni kuzuia tu wasifungwe, lakini kwa sasa wana mchango mpaka katika kufunga magoli ili kuhakikisha timu inapata ushindi. Jambo ambalo hata wenye mamlaka na mpira wakaona watu wa namna hii wanatakiwa pia kutuzwa pale ambapo msimu unapokamilika. Msimu uliopita beki bora wa ligi kuu kandanda Tanzania bara, wengi tunakumbuka alikuwa ni Ibrahim Abdullah Bacca kutoka kwa wananchi Young Africans, kulingana na kile ambacho alikiperform kwa msimu uliopita na kila mmoja alikuwa hana shaka nacho. Lakini kama question nilivyouliza, zikiwa zimebaki mechi chache kumalizika kwa ligi, Simba na Yanga wao wamebakiwa na mechi tatu tatu kila mmoja, ila hawa wengine wamebakiwa na mechi mbili mbili. I don't know kwa hizi mechi mbili mbili au tatu tatu zinaweza zikabadilisha matokeo ya kile ambacho nakiona, sijui, ila mpaka hapa tulipofikia, mimi binafsi kama GH wa kwanza, beki wangu bora na ambaye nimefurahishwa na kuridhishwa na kiwango chake ni Lusajo Mwaikenda wa Azam FC, mlinzi ambaye anacheza kutoka upande wa kulia.
Bwana ndio.
Ni miongoni mwa walinzi wazuri sana na amekuwa na mchango mkubwa. Nimetoka kuambia hapo Azam FC imecheza mechi 28 kwenye ligi kuu kandanda Tanzania bara. Ukiangalia numbers za Lusajo kiukweli ziko juu, alafu ni nzuri. Kwenye michezo 28 ya Azam, Lusajo amecheza michezo 24, maana yake alikosekanika katika michezo minne tu. Numbers hizi ni kubwa ya kwamba kama jamaa yuko fit ni lazima aanze, na amekuwa chaguo la kwanza hata kabla ya mwalimu huyu wa sasa Rachid Taoussi. Azam alianza msimu na Yusuf Dabo kama unakumbuka.
Ndio.
Dabo chaguo la kwanza lilikuwa ni huyu mbele ya mshikaji wetu wa Songea bwana Chilambo. Lakini Lusajo ameonekana kuwa chaguo la kwanza. Amekuja Taoussi naye pia amekuwa chaguo la kwanza. Manake ni mtu ambaye ana kitu. Mbali tunakuwa katika mzuri katika swala zima la kuzuia, lakini pia hata kwenye uchangiaji wa mabao. Mpaka sasa ndiye beki ambaye anaongoza kufunga magoli mengi kuliko mabeki wote. Amefunga magoli 7 kwenye msimu ligi kuu kandanda Tanzania bara na kutoa assist 3. Maana yake katika hiyo michezo 24 Lusajo Mwaikenda amehusika kwenye magoli 10. Imagine, namba zake ni kubwa sana. Tena hayo magoli 7 amewapita hata baadhi ya washambuliaji katika vilabu vikubwa akiwemo Junior Blanco pale pale Azam FC mwenye magoli 3, kampita magoli 4.
Ndio.
Kumbuka huyu ni beki wa kulia. Kampita Kennedy Musonda ambaye tulimtaja jana sijui juzi kwenye question mark, kafunga magoli 3, kampita magoli 4. Kawapita wengi mpaka kina Elie Mpanzu wamepitwa na Lusajo Mwaikenda. Kwa hiyo numbers zake zinaamua kuonesha ubora wake ni mkubwa kiasi gani, na tuzo ya beki bora kama ningalipata nafasi ya kushauri ama kutoa, moja kwa moja ningemkabidhi Lusajo Mwaikenda kulingana na kile ambacho amekifanya msimu huu.
Sawa, umeachana na Simba, umeachana na Young Africans.
Mimi bwana, kuamua ubora wa kitu naangalia numbers, ametufanyia nini. Hapo nitakwambia tu bwana moja kwa moja, huyo hapa yuko vizuri.
Mwalimu, upande wako wewe unaondoka na GH ama pengine wewe uko tofauti kabisa na Mazinzo?
Kwa kuangalia namba kama bwana alivyozungumza yeye zina msapoti Lusajo kuwa mlinzi bora kwa sababu amefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo sioni sababu ya kutoa maelezo mengi zaidi kwa sababu takwimu zinambeba. Ni mchezaji ambaye amefanya kazi kubwa sana kwenye kikosi cha Azam. Kwa hiyo mimi kwangu pasipo na shaka niko sambamba na GH wa kwanza.
Wewe mdau, mtazamo wako ukoje kwenye eneo hilo?